Naam, moja kwa moja huu ni Mshike Mshike Viwanjani kutoka Tabata, Dar es Salaam, na tufahamu basi kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Hashim Ibwe na ni kupeleke katika viwanja vya hapa nyumbani ambako bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club kesho atakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuikaribisha AS Vita Club ya Congo katika mchezo mwingine wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Mchezo huu ambao ni muhimu kwa timu ya Simba ambayo inatafuta alama moja pekee ili kufuzu katika hatua ya robo fainali michuano hiyo. Kwa upande wa kocha msaidizi wa kikosi hicho Seleman Matola amesema watapambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwa kuwa wamekuwa na nidhamu ya mchezo kwa kila timu wanayokutana nayo kundi A.
Sisi kwanza, kitu ambacho kimekuwa kizuri katika msimu huu naweza kusema kwamba ni discipline ya uchezaji. Tumekuwa tuna discipline kubwa sana tunapocheza katika mechi kubwa kama hizi ujue. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetusaidia mpaka leo hatuja concede goli lolote. Ila tumejipanga kama nilivyosema mwanzoni, sio mechi rahisi, najua watakuja kwa nguvu, lakini ili tuweze kusonga mbele lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tumejipanga kesho lazima tupate matokeo ya mchezo wa kesho. Tunafurahi kwa CAF kuweza kuturuhusu mashabiki 10,000. Kwetu sisi mashabiki wamekuwa wakitupa sana nguvu na morali kuweza kufanya vizuri, lakini tuliweza kushinda katika mechi iliyopita bila mashabiki kwa sababu tumekuwa tumeshazoea, kwa sababu mechi ambazo tunazocheza nje zote zimekuwa hazina mashabiki. Kwa hiyo sisi tunaambia mashabiki wetu waje watupe support kesho, na sisi tunasema tuweze kuangusha. Tutafanya kile kitu kila mwanashabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye kesho.
Tuliweza kuwafunga mechi iliyopita na pia kwa historia ukiangalia kwa misimu kama miwili mitatu tuliweza kuvuka katika makundi na mchezo wa mwisho wa makundi tuliweza kuwafunga wao wenyewe. Lakini kimpira ilivyo huwezi kucheza kwa historia ukasema kuwa uliwafunga mchezo uliopita kuwa utawafunga tena mchezo huu. Kiujumla kuwa tunaamini kupitia mazoezi, maandalizi yetu kutoka kwa walimu wetu na utayari wetu kuelekea mchezo wa kesho. Niseme tu tena nirudie kuwa sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuka kwa hatua inayofuata robo finali.
Na kwa upande wa AS Vita Club kocha Florent Ibenge amesema wamekuja Tanzania kucheza na kupata ushindi, kwani isipokuwa hivyo tayari watakuwa wametupwa nje ya mashindano.
Maybe if you want to say that if you lose, we lose tomorrow, it will be finished for us. But we are here with any pressure. We want only play because in the first game in Kinshasa, we didn't play as we want. And I wasn't happy for that. So tomorrow we want to show our real level. We want to play. And after the game, if you play, there is three results. You can lose, you can make a draw, you can win. And first of all, we want to play.
Firstly, we have to respect Simba because Simba is a big team in Africa. And then in the go-round phase, we lost the game because we lost the game in Kinshasa because we didn't play as we want. And here in Tanzania, we are coming to look for a qualification, and why not do the same as Simba is done in Kinshasa. So we know the game of tomorrow will not be very easy for us, but we will do all for take 3 points and do all to win this game.
Namna hili nalipeleka moja kwa moja kwenye meza ya wachambuzi ya kinifu ambao tuko nao studio hivi sasa, nikimwalika Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif kuangalia nafasi ambayo wako nayo Simba, hii kile ambacho kinatazamiwa katika mchezo wa kesho, lakini pia endapo watafanikiwa kupata ushindi ama alama moja ambao wanaitafuta kutoka hapo, ipi nafasi yao katika hatua ya robo fainali ambayo watakuwa wakifanikiwa kufika kwa mara ya pili mfululizo ndani ya misimu mitatu iliyopita ya michuano hii mikubwa barani Afrika. Ali Kamwe, karibu sana studio, lakini vivyo hivyo Rashid Saif. Kwanza, inaleta raha ya kiasi gani kuiona Simba kwenye hatua hii?
Inaleta faraja na raha kubwa sana kwa sababu mafanikio ya Simba ni mafanikio ya Tanzania kwenye upande wa soka, lakini tunafahamu pia Athari ambayo inaachwa na club kama Simba pale ambapo kwa namna moja ama nyingine itakuwa imefika kwenye hatua kama hizi. Nakumbuka katika msimu wao wa awali walipofika hatua ya robo fainali, Tanzania ilifanikiwa kupata ushiriki wa timu 4 kwenye michuano ya CAF ya vilabu, kwa maana kombe la shirikisho lilipeleka vilabu viwili pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika ikapeleka vilabu viwili. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana. Even kwenye hii sehemu ambapo umefika Simba mpaka sasa unaona kabisa kuna faraja na kuna uwezekano wa kupeleka hizo timu 4 kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo ni swala la Kitanzania, ni swala la kinchi, si mafanikio tu ya Simba lakini ni mafanikio ya Tanzania kwa ujumla.
Sio mchezo mwepesi. Nimemnukuu Florent Ibenge akisema kwamba tumekuja kucheza kwa sababu vinginevyo tunakuwa tumepoteza nafasi ya kufuzu kwenda hatua inayofuata. Tunamtafsiri vipi kocha na kwa kauli yake ni mchezo wa vipi?
Ni do or die. Kama Simba huwa wanasema do or die wakiwa kwa Mkapa, lakini kwa Vita kesho sasa ndio do or die mazima kwao kwenye safari yao Champions League msimu huu. Na mechi ya kesho ina hatima za namna mbili. Ina hatima ya safari ya Vita Club kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa, lakini pia huenda ikatoa hatima ya ajira ya kocha Florent Ibenge na kikosi cha Vita Club. Unajua baada ya mchezo wa kwanza alipopoteza na Simba kule Kongo, maneno yalikuwa mengi sana kwa mashabiki. Of course unajua Wakongo wanaipa heshima Simba kama ni timu ambayo imeimprove kwa kiwango kikubwa sana katika misimu ya hivi karibuni, lakini asilimia chache sana ambao wanaamini kwamba Simba imeshakwenda juu ya Vita Club. Kwa hiyo kama Vita potea matokeo mbele ya Simba, obvious watakwenda kushalama kwa benchi la ufundi. Lakini baadaye uliona alikuja kuinuka, akaenda kupata matokeo mazuri Sudan, akaenda kupata matokeo mazuri Misri. Kwa hiyo ni nafasi ya yeye pia kuja kutetea hatima ya timu, lakini pia kutetea hatima ya career yake. Na kimsingi Hashim, kama Ibenge yani kinywa chake kingefunga kinywa chake kisizungumze, alafu tufunuliwe kichwa chake tuone ambacho kinaendelea kwenye ubongo wake, mambo anayawaza, pengine tungeona ni wakati mgumu sana ambao yuko nao. Kile ambacho kilitokea mwaka 2019 hapa wakipoteza mbele ya Simba akiwa na kikosi bora sana, sidhani kama anatamani kijirudie tena. Na kama hata Ibenge ingekuwa na nafasi ya kubadilisha kitu kwenye maisha yake kwa wakati huu, pengine asingetamani ratiba ya mechi ya hukumu ya Vita Club kwenye mashindano ya Champions League msimu huu iwe dhidi ya Simba, alafu tena iwe ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni ndoto ambayo kila akilala naamini hawezi kupata usingizi mzuri, atakuwa anapata ndoto za kutisha sana, kwa sababu Simba rekodi yao kwa Mkapa inatikisa kidogo, na inatikisa si kwa sababu ya kuwataja Mbabane, sijui kuwataja Nkana. Kwenye hiyo rekodi pia unamuingiza National Ahly miongoni mwa klabu bora kabisa barani Afrika. Kwa hiyo ukimuingiza Al Ahly hapo, Vita anaanza kujitathmini kama Al Ahly alikwenda pale mara mbili anashindwa kupata ushindi mbele ya Simba. Kumbuka kuna mwandishi mmoja wa Misri baada ya mechi ya Simba, of course, Vita na Al Ahly kule kaisha 2-2, wakawa wa Misri wanaanza kuulizana hatima yao kwenye kundi. Wakasema yani Simba wakija hapa Misri unaweza ukafunga hata goli 10. It's easy kuwabeat wakiwa Misri, lakini wakishafika pale kwa Mkapa wanatan kuwa FC Barcelona.
Kwao
Yaani wanakushambulia mpaka unashangaa ni timu ya namna gani. Kwa hiyo historia ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba akiwa anacheza pale ni kitu kingine ambacho kinaonyesha Florent Ibenge kwa nini anakwambia ni mechi ngumu na ni mechi ambayo yeye hatakuwa na option nyingine zaidi ya kushinda. Kwenye kundi hayupo kwenye nafasi nzuri, ni ushindi pekee ndio unamfanya awe na hamu ya kusubiri kwenye mchezo wa mwisho.
angalau matumaini.
Lakini kwa Simba alama moja tu shughuli inakuwa imemalizika. Lakini pia ujue National Ahly nao wako Sudan, lakini mechi ya Simba inawahusu kwa sababu kama Simba atamfunga Vita Club automatic tayari Ahly itakuwa naye amesha qualify kwenda robo finali, kwa sababu head to head result kati yake na Vita, Ahly yupo katika uwiano mzuri, pata sare Misri, ameshinda Kongo. Kwa hiyo ni mechi ambayo inacheza Dar es Salaam, lakini pia vigogo Afrika Al Ahly nao wanaweka jicho lao.
Ni mechi ambayo inahusu Rashid. Kocha Matola amesema wanaiheshimu kila timu ambayo wanakutana nayo na ni kitu ambacho amejifunza kukifanya msimu huu. Tupate picha kwamba si mchezo rahisi kama ambavyo wanadhani, ukilinganisha maneno ya makocha wote wawili. Ibenge anasema ni lazima washinde ili angalau wawe kwenye hatma ya kusubiria kwamba nini kitatokea mbeleni, lakini heshima ambayo anaitoa Selemani Matola, ni mchezo mwepesi kwa Simba kiasi hicho?
Sio mchezo mwepesi. Unajua ni fainali. Hatma ya Simba kwenda kwenye hatua inayofuata kwa maana robo fainali inategemea zaidi mchezo huu.
Haiwezekani mwalimu akaufikiria zaidi mchezo wa Al Ahly tena Misri, mchezo ambao ni mgumu sana kwenda kupata alama moja hata tatu kule. Lakini mchezo pekee ambao ni hatma ya Simba mara baada ya safari nzuri ambayo walioianza inaenda kukamilika kesho. Wanachotakiwa ni kwenda kukifanya ambacho walikifanya katika mchezo uliopita. Kwa hiyo rekodi za Simba zinawabeba katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini msimu huu pia Vita ukiitazama, rekodi za ugenini zinawabeba. Katika michezo miwili waliocheza away wamevuna alama 4, alama 3 wakivuna kwa Al Merreikh, alama 1 wakivuna Misri.
Kwa Merreikh,
Michezo miwili walioicheza nyumbani wamepoteza yote. Wana rekodi nzuri wanapocheza katika uwanja wa away, lakini hiyo haifanyi kazi sana. Kikubwa ni namna ambavyo timu zinajiandaa kiufundi. Ibenge anasema wanaenda kucheza bila pressure, wanaenda kutafuta alama 3. Kwa maana yake ukienda kucheza na timu ambayo haina pressure, wachezaji huwa wanajicommit, kutake risk ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Simba, huu ni mchezo mgumu zaidi kwenye kundi kuliko michezo yote ambayo wamecheza.
Bila shaka. Hebu na tuelekee moja kwa moja sasa kule mkoani Iringa kwa mwenzetu Joseph Mpangala ambaye ametembelea sokoni mkoani humo na kukutana na mashabiki wa Simba ambao wao wanaamini na wana uhakika kwamba kesho ni siku nyingine ya ushindi katika mchezo dhidi ya Vita.
Ubora wa kikosi cha Simba Sports Club wakiwakilisha Tanzania ndicho kinawafanya mashabiki wa timu ya Simba Sports Club hapa mkoani Iringa kuendelea kutamba kwamba kwa Mkapa hawezi kutoka mtu.
Kuta tunamchinja mtu, au sio? Uwanja wa Mkapa hajaipona mtu. Hiyo ndio Simba yetu wenyewe yani. Watu wote ambao wana shida na Simba, sisi ndio wenye Simba. Jumamosi tarehe 3 tunamchinja mtu ndani ya uwanja wa Mkapa.
Wazee wa Simba tarehe 3 kwa Mkapa hatoki mtu. AS Vita hatoki. 3-0. 3-0.
Kiukweli katika vitu ambavyo nimejisikia furaha na nipongeze TFF kwa kufanya juhudi binafsi na juhudi za kuhakikisha kwamba sisi kama Tanzania tunapata upenyo wa kuweza kupata walau mashabiki wa kuweza kuwapa moyo wachezaji. Nadhani kesho itakuwa tofauti, itakuwa ni dhama kwa sababu mashabiki 10,000 mimi naona ni wengi sana. Wachezaji wa Simba huwa akipata tu ule mvumo wa sauti za mashabiki huwa wanachanganyikiwa, wanaona kama washamaliza mechi.
Na mkitaka kuona mpira binani nchi hii ni Simba. AS Vita alishapigwa kule tena nyumbani kwao alipigwa. Na uliona mpira ule. Sasa hapa sidhani kama kuna haja tena ya kuwa na wasiwasi. Kabisa. Kwanza wenyewe wameshaanza kubabaika. Wameshaanza visingizio kama unavyosikia kwenye vyombo vya habari.
Naam, hao ni mashabiki wa timu ya Simba Sports Club hapa mkoani Iringa. Kesho timu ya Simba Sports Club itaikaribisha timu ya AS Vita kutoka nchini DR Congo katika uwanja wa Mkapa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kule kusini mwa Tanzania, mashabiki wa Simba mkoani Lindi wana imani kubwa na timu yao kwenye mchezo wa kesho dhidi ya AS Vita, na matumaini hayo ni kuandika historia mpya ya kutinga hatua ya robo fainali wakiwa wanaongoza kwenye msimamo wa kundi. Mohamed Nyaulingo amepita katika mitaa tofauti tofauti na hii ni ripoti yake.
Naam, kesho ndio kesho, mnyama Simba anaingia dimbani dhidi ya AS Vita kutoka kule nchini Kongo kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa kesho ni una umuhimu kweli kweli kwa upande wa Simba, kwani utatoa taswira iwapo Simba anatinga katika hatua ya robo fainali, na si kutinga tu, je, ataongoza kwenye kundi lao kwenye msimamo ama hali itakuwa vipi? Tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club hapa mkoani Lindi, watueleze matumaini yao na matarajio yao kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Historia ya hapa nyumbani kwetu haturuhusugi kigoli kitu kiingie ingie, si ndio? Uwanja unakuwa ni wetu, mashabiki ni wetu, vyakula wanakula vyetu jamani. Na tena watufunge kwetu ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunaamini na tunategemea kwamba kwa wachezaji wetu jinsi walivyojipanga na uwezo wao ambao wanauonesha sasa hivi, hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea. Tunaye anaitwaje yule golikipa Mair Air Manula. Kwa kweli sitegemee kama kuna kitu kitaingia hata kwa bahati mbaya, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa wale ambao wako Dar es Salaam wenyewe watatusaidia kwenda kutuwakilisha sisi ambao tuko mkoani, na sisi tutafuatilia kupitia Azam kama ilivyo kawaida.
Matumaini ni makubwa sana kwa wanasimba kwamba kesho hakuna, tunasema piga ua, hakuna kizuizi.
Kama unavyofahamu sasa hivi tuna do or die season namba hii 2. Kwa tutahakikisha huyo AS Vita kutoka kule Kongo kule kwa Tshisekedi, mtangazaji, Tutamtoa hapa na sisi tutasonga mbele.
Naam, ni maneno hayo ya mashabiki wa Simba Sports Club hapa mkoani Lindi. Kama ambavyo umewasikia, wengi wao wana matumaini makubwa sana na kikosi chao. Wanaamini kesho wanakwenda kuandika historia mpya kwa kutinga hatua ya robo fainali, lakini pia kuongoza kwenye msimamo wa kundi lao. Dakika 90 zitatoa taswira kama Simba atafanikisha malengo yake ama AS Vita. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Nam ni ripoti hiyo ya Muhammad Nyaulingo. Tukiwa bado tuko na Simba kwenye mchezo dhidi ya AS Vita mkoani Tanga, mashabiki wa timu hiyo wanaamini katika uwezo wa kocha wao Didier Gomes da Rosa ambaye anakuwa na mbinu nzuri zaidi za kuwakabili wapinzani wake.
AS Vita sio kama tunawadharau. AS Vita ni timu nzuri, na hata sisi kwenda kushinda kule kwao, kwanza lazima tujipongeze, tumepata kocha ambaye ana mbinu mbadala. Anapocheza na timu pinzani ndani ya dakika 10 ama 15 tayari ameshajua plani hii A imefeli, basi anaenda na plani B mpaka C. Kwa hiyo plani ambayo aliitumia kule, nafikiri wao AS Vita watakapokuja hapa, kama alivyosema mtani wangu hapo kwamba hawana cha kupoteza. Na mechi ile tulienda kucheza kule na AS Vita, kama uliangalia Simba kule alienda kwa kutegemea apate pointi moja. Lakini kama uliangalia ile mpira alikuwa anashambulia ile mashambulizi ya kushtukiza. Na hapa wao AS Vita wakija wakisema kwamba wacheze ile kushambulia kwa moja kwa moja, ndo watajikuta Mugalu hatoki pale kwenye 8 ya 18 hadi pale uzuri wa Mugalu pale hachomoki pale. Sasa kama watapanda waseme waende wakashambulie, na kama uliona mechi ile ya juzi Shabalala na Miquissone walikuwa wanacheza kwa kusaidiana kwa ajili yule namba 2 wao ni mzuri, na inshallah mwisho wa msimu naweza chuma kile kikatua Msimbazi. Anaitwa nani mtani vile? Shabani Juma. Kwa hiyo nafikiri kama atakuja akisema wafunguke, basi wacheze kwa tahadhari. Simba si timu ya kusema uende ufunguke, si Simba ile ya zamani. Sasa tuna kocha anaitwa Didier.
Kusema kweli sisi tunachukua 23, yani point tatu tunazichukua kama vile tunachukua jiwe ufukweni. Utopolo hata waseme nini, ubingwa wetu siko pale pale. Na Mungu akipenda tunataka kutekeleza ile ahadi aliyotoa Mheshimiwa Magufuli.
Naam, mashabiki wa timu ya Simba pia kutoka mkoani Morogoro wanaimani timu yao itaibuka na ushindi na kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Tusiende na matokeo uwanjani, kwa sababu kuna kawaida ya baadhi ya watu kwenda na matokeo uwanjani, matokeo yakiwa tofauti na vile yanakuja kuwa matatizo. Sisi ni wanasoka, lakini kuna jambo moja kubwa tu ambalo tunatakiwa kujua. Kesho siku ya Jumamosi, Simba ndio fainali yetu. Lengo letu sio tu kupata pointi moja ili twende stage inayofuata, hapana. Lengo letu ni kupata pointi tatu ili tuweze kuongoza kundi, kwa sababu tukiongoza kundi tutakwenda kucheza na mshindi wa pili wa kundi linalofuata. Kwa maana hiyo sisi tunaingia uwanjani na mentality ya ushindi, kwa sababu timu yetu ni nzuri, ina wachezaji wazuri, ina benchi la ufundi lililokamilika, ina viongozi wa mpira. Yaani sio viongozi ambao wanakaa kuangalia timu nyingine inafanya nini alafu nakwenda kuwadanganya mashabiki wao ili kutengeneza utulivu katika timu. Sisi huko tulishatoka siku nyingi. Huko sisi tulishahama. Kwa sasa hivi sisi tunachowaambia wanasimba, wanasimba mkae mtulie. Jumamosi pira pilau, pira biriani, pira sambusa kama kawaida. Huo ndio mpira wetu. Sisi hatupigi ule mpira wa kukimbizana, unapiga mbele ujue anaenda kuupata nani.
Kwa Mkapa atoki mtu na atoki mtu kweli vyovyote, aje nani Barcelona aje nani, na kwa Mkapa atoki mtu. Pointi tatu ni lazima kuzichukua ndani ya uwanja ule wa Taifa. Hakuna timu yoyote itakayokuja hapa Bongo kuchukua pointi tatu pale.
Naleta raha kuwasikia mashabiki wakiwa wanazungumza. Pira la wakati huu litakuwa pira pilau. Na tukihitimisha kuhusu mchezo wa Simba na AS Vita Club, tuelekee kule Kigoma ambako hali iko hivi kuelekea mchezo huo wa Simba na AS Vita.
Mechi ya kesho ni mechi nzuri, ni mechi tafu kwa sababu moja, Simba kule Kongo alishinda goli moja. Kwa hiyo Vita wale watakuja hapa na hasira kubwa sana kwamba wanahitaji ushindi, wanataka kuvunja ule uteja, kwa nini wamefungwa. Umeona? Lakini na uwanja Mkapa, Simba na wenyewe anasema kwamba hatoki mtu ndani ya kwa Mkapa.
Ninaamini kabisa AS Vita anatoka kwao wakihitaji ushindi, kwa sababu kule kwao tayari ameshapoteza. Kwa sasa naamini anapofika kwa Mkapa Lazima atahitaji ushindi, lakini anavyojua Simba kwa kikosi alichonacho, siamini kama AS Vita atachomoka.
Itakuwa ni mechi ngumu sana. Itakuwa ni mechi ngumu ambayo ukiangalia kundi letu lilivyokaa lina utata mpaka dakika hii. Hajulikani nani amevuka, nani hajavuka. AS Vita mchezo wa kwanza tumewafunga goli 1-0 tukiwa uwanjani kwao kule DRC, lakini kesho tutakuwa nao Benjamin Mkapa. Tunahitaji ushindi wa aina yoyote, aidha draw ya aina yoyote kuweza kuvuka. Lakini wenzetu wamekuja na plani moja ya kuhakikisha wanashinda mechi ya kesho Benjamin Mkapa, ili waangalie mechi watakaofuatia ya wao na wale El Merreikh ya Sudani itakayochezwa Kongo. Baada ya kumaliza gemu hizi mbili wataangalia uwiano wa magoli. Wakiwa na magoli mengi watakuwa wamefuzu wao. Kwa sisi kama Simba bado hatujashinda wala hatujavuka. Ili tuvuke ni uhakika wa kupata draw ya kesho, aidha kupata ushindi wa kesho.
Mechi itakuwa ngumu sababu wale Vita watakuwa nao wanatafuta matokeo, lakini sisi kwa falsafa yetu kama Simba tunapokuwa nyumbani huwa hatoki mtu pale Lupaso. Hiyo falsafa yetu itatusaidia, tumetiana moyo. Basi mechi itakuwa ngumu, lakini tunaweza tukapata matokeo sisi.
Naam, kila laheri mnyama Simba katika mchezo kesho dhidi ya AS Vita Club. Wakati huo huo pia kuna wawakilishi wengine wa Tanzania kimataifa ambao watakuwa wakicheza mchezo wa kimataifa wakiwa ni mchezo wao wa tatu baada ya kupoteza michezo miwili ya kwanza. Namungo Football Club kwenye kombe la shirikisho, mashabiki wa timu hiyo huko Lindi wamesema pamoja na mchezo wao uliopita kufungwa, lakini bado hawajakata tamaa na wana imani kwamba wataibuka na ushindi katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Nkana Red Devils kutoka Zambia. Kwa mara nyingine, Mohamed Nyaulingo anakuja kwa undani na ripoti hii.
Namungo FC yenye makao yake makuu wilayani Ruangwa mkoani Lindi, Jumapili itakuwa dimbani dhidi ya Nkana Red Devils kutoka kule nchini Zambia. Kuelekea mtanange huo, nimezungumza na mashabiki wa timu hiyo hapa mkoani Lindi kutaka kupata hisia zao na matumaini yao kuelekea kwenye mtanange huo.
Sisi tumejipanga, timu yetu iko vizuri sana na hatuna mashaka, hatuna robo yoyote ya punji ya mashaka na timu yetu ya Namungo. Tumeiona ilipotokea na mpaka hapa ilipo, tuna imani nayo na tunajua kabisa Nkana tunamuua mapema, yani tunamchinja mapema kwa upe.
Pale nikiangalia wachezaji wangu kuna Steven Sey, kuna Bigizmana Blaze, kuna Kikoti, lakini pia hata kocha wangu Bwana Moloko namtegemea sana. Tunashinda kwa 90%.
Inavyofahamika sisi mashabiki wa Ruangwa, Mtwara, sisi Lindi, waka tunakusanyika. Kuna kosta kama 7 hivi zinakuja hapo kwa ajili kutia ile amshamsha timu yetu ili iweze kushinda, itoke na matokeo mazuri, na naamini kwamba wachezaji wamejipanga, mwalimu amemaliza kazi yake, kilichobaki ni kuua tu.
Huyo sijui Nkana anakufa tu mapema, na tunajua kabisa kwa Mkapa mara chache sana akitoka mtu.
Wakomananje mpaka mwisho, wahakikishanje pointi 3 yo ipatikane.
Kwa wale ambao wamekata tamaa na kuona kama vile Namungo inakwenda kuishia hapo, mashabiki umewasikia wanasema wao hawajakata tamaa na wana imani Namungo FC itasonga katika hatua inayofuata ili kuendelea kuandika rekodi mpya ambayo haijawahi kuandikwa na timu yoyote hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Naam, ni ripoti hiyo ya Mohamed Nyaulingo kwa mara nyingine tena akiangazia mchezo wa Namungo na Nkana Red Devils ambao utapigwa tarehe 4 katika ardhi hii ya Tanzania. Hayo pamoja na mengine mengi tutajadili zaidi tukirejea hapa kunako Mshike Mshike Viwanjani. Nikusihi tu uendelee kusalia nasi. Na tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Moja kwa moja twende sasa kwenye meza ya uchambuzi na tukaangalie kuhusu mchezo wa Namungo na Nkana Red Devils, hasa baada ya kupoteza michezo miwili ya kwanza, mchezo dhidi ya Wydad Casablanca na mchezo mwingine ambao walipoteza kwa mara ya pili. Huu ulikuwa ndo mchezo ambao walipoteza mbele ya Pyramid hapa na walipoteza mchezo wa kwanza na Raja Casablanca, kumradhi.
Na
Namungo wamesema watazindukia kwa Nkana, lakini Nkana hii ambayo nadhani ni rahisi kuzindukia ni Nkana ya vipi, Rashid? Nianzie kwako.
Of course Nkana sio Nkana ile ambayo ilikuwa katika mara ya mwisho inahudhuria katika uwanja wa Taifa wakati inapoteza kwa magoli 3-1 mbele ya Simba. Ukiangalia ubora wao na performance yao kwa kipindi cha karibuni, hata kwenye ligi pia wamekuwa wana struggle, na ndio maana mara baada ya muda mrefu kuwa katika fomu nzuri walipoteza katika uwanja wao wa nyumbani. Wakiwa hawajapoteza kwa muda mrefu katika uwanja wao nyumbani walipoteza. Kwa hiyo ukianza kuwa rank wapinzani wa Namungo kwa ubora wao, Nkana ndo atakuwa wa mwisho. Yaani ukianza kule kama Namungo atashindwa kuondoka na matokeo ama alama tatu katika huu mchezo wa Jumapili, manake itakuwa ngumu sana kuwaona wanaweza kufight huko mbele, kwa sababu Raja pamoja na Pyramid, huo ni mlima mrefu sana. Hasa Pyramid ukiwatazama uwekezaji wao, ubora wao, sio timu ambayo wanategemea kuiona kuwa kwenye Confederation. Wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana. Kuna mchezaji yupo amecheza ligi kuu nchini England, Ramadhan Sobhi amecheza ligi kuu England na amecheza kwa kiwango kikubwa. Sasa fikiria yupo katika club, yupo ndani ya club ya Pyramids. Kwa hiyo kama ni timu ambayo Namungo wanaweza kwenda kubato nao kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu ni Nkana. Wakishindwa kufanya hivyo dhidi ya Nkana, obvious itakuwa ni ngumu sana kuwaona, ngumu sana kwao kuwaona wanaondoka na kitu kwenye hili group.
Ali, kumbukumbu zangu nyuma kwa timu ambazo zimepata bahati ya kutuwakilisha kimataifa, Azam FC, Simba, Young Africans, imebidi kusubiri muda mrefu mpaka kuona mafanikio kama ambayo wanayo Simba. Umesikia baadhi ya mashabiki hapa wa Namungo wakisema kwamba wana imani na timu yao kuelekea mchezo dhidi ya Nkana, lakini asilimia kubwa nje wanazungumza vibaya kuhusu performance ya timu na kile ambacho wamekipata katika michezo miwili ya kwanza. Hii ni mara ya kwanza kwa Namungo kushiriki. Ni sawa kuwa na akili ambayo inaelekea njia hiyo ambayo wanaenda kwa wakati huu?
Kwa uchanga wa Namungo kwenye michuano hii, hapa walipofika wanastahili pongezi, yani hamna walichopoteza. Of course hata ukizungumza na baadhi ya viongozi wa Namungo, target yao ilikuwa ni kucheza unasema michezo minne ile ya mwanzo, kwa maana ya home and away, home and away, and then walikuwa wanajua mpinzani ambaye atadondoka huku juu kuja chini huenda angewasumbua kidogo akitoka. Lakini wameenda wamecheza na Diagosto, wameingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo wamepata kile ambacho wanasema zaidi ya kile ambacho walikipanga kwenye makaratasi yao. Kwa hiyo kiasi fulani kulingana na uchanga wao Namungo, kukosekana kwa uzoefu baadhi ya wachezaji, unasema hapo walipofika wanastahili pongezi. Lakini kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu, hauwezi ukaenda tu kwenye pitch ukasema bana, mimi sitaki tena kushinda, hapa nimefika panatosha. Ndio maana mashabiki waendelea kumotivate timu yao kwamba guys, tumepoteza michezo miwili, lakini at least tupeni ushindi wa kubakia kwenye historia katika klabu yetu. Kwa sababu kimsingi unajua ukibaki kwenye uhalisia wa mambo, ukitafuta ni lini tena Namungo pengine anaweza akarudi kucheza michuano ya kimataifa, huenda ukapata kiugumizi kusema moja kwa moja kwamba ni msimu unaofuatia au ni msimu ujao tena. Lakini at least mashabiki wanawaambia wachezaji kwenye hizi sauti, tutafutieni point tatu za kubakia kwenye historia yetu. Kweli hili kundi ni gumu, Pyramids, Raja Club, hawa ni baadhi ya timu ambao wakianza michuano hii wanawaza kuchukua taji. Lakini Nkana tusimwandarete, sababu Nkana na Namungo, Nkana na experience kubwa pia kwenye ushiriki michuano ya kimataifa. Kwa bado ni mlima mkubwa pia kwa Namungo kuupanda. Lakini haiwapi hiyo hofu mashabiki kuona kwamba kama tuliweza kupata matokeo dhidi ya Diagosto, ambayo ukiwa kwenye makaratasi Diagosto na Nkana kama wanashabiana hivi, au huyu Diagosto pengine anaweza akawa yuko juu zaidi, why tushindwe kupata matokeo dhidi ya Nkana nyumbani?
Na Nkana.
Kwa hiyo ni kiasi cha mashabiki sasa wao kuto kuambia mashabiki kwamba tumeridhika. Hapana, endeni katafutieni ushindi ambao utaishi katika historia ya klabu yetu.
Kwa kifupi tu, wakati tukiwa tunamalizana nanyi, Namungo wameruhusiwa kama ilivyo kwa Simba wote kuingiza angalau washangiliaji 10,000. Tuliona mara mwisho Simba anacheza bila mashabiki alichukua 3 hapa El Merreikh. Safari hii wanaingia 10,000. Kwa namna ambavyo timu kama Simba inavyocheza ikiwa na mashabiki na Namungo pia wameruhusiwa kuwa na mashabiki, inaongeza kitu gani kwenye mchezo?
Inaongeza kitu na nafikiri ni hamasa kubwa sana kwa wachezaji na hasa experience ambayo wako nayo. Unajua tofauti na mazingira mengine, sisi ligi yetu mashabiki wapo. Yaani wachezaji asilimia kubwa sana michezo ambayo wanacheza wakiwa na Backup ya mashabiki nyuma yao. Kuna kitu anakipata kwenye mashabiki, zile kelele na hasa Simba na Namungo. Kwa hiyo kile kitu kinawaongezea ari wachezaji kwenye kupambana na kinaongeza kitu. Huwezi kusema kina mchango mkubwa sana, lakini mchango wake upo wanapokuwepo mashabiki. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni faida kucheza na mashabiki 10,000 ambao watakuwa wamefuata sheria za ushangiliaji na namna ambavyo CAF wanahitaji. Kwangu naona ni jambo la busara, jambo bora. Kwa hiyo ni kutumia hiyo sasa kama fursa, hasa kwa Namungo kutumia kama fursa, mashabiki 10,000 wawepo, wafate sheria, lakini washangilie Namungo kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu dhidi ya Nkana.
Nakushukuru sana Rashid Saif kwa wakati wako, lakini pia Ali Kamwe nashukuru sana kwa kujiunga nasi.
Umependeza bana.
Nakushukuru sana. Na tukirejea katika Vodacom Premier League, timu ya Kagera Sugar imeendelea kujifua kujiandaa na mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambako wamedhamiria kufanya vizuri katika michezo yao yote iliyosalia kwa lengo la kumaliza ligi wakiwa katika nafasi nzuri zaidi. Hii ni ripoti kutoka Bukoba ambayo imeandaliwa na Mark Ngaiza.
Kagera Sugar wao wametumia kambi yao ya Misenyi kufanya mazoezi mepesi, wakati huo huo wakisomana kati yao na mwalimu mpya aliyeingia katika kikosi hiki. Lakini je, wamejipanga vipi kurudi katika hali yao ya kawaida itakapoanza Ligi Kuu Tanzania Bara?
Mazoezi madogo napata muda kidogo, naweza kufanya kidogo mazoezi kidogo tu ya kujikifit, ndio napata kama saizi, maanake ni timu mpya ambao nimeanza kazi, ni nasema ni task ahead of me. Kiangalia ni changamoto mahali ambapo timu ipo na mahali ambapo katika jadwali vile tunavyokwenda inabidi tufanye zaidi.
Mapokeo ya vijana jinsi kwa yale ambayo unawafundisha unayaonaje, yakoje mpaka sasa?
Kwanza tashukuru, maana ukiangalia vijana ile respond wameonyesha katika mazoezi ya siku mbili, naweza sema ni asilimia juu ya 100. Ukiangalia respond imekuwa nzuri, the way they are taking my training. Ukiangalia individual, ukiangalia wote wanaonesha roho ya kutaka kujua, naona. Na mimi niliwaambia hakuna kitu kipya nitaleta, ushindi ni hao wenyewe.
Kuna mkakati mwingine wa kupata mchezaji kutoka nje ya under 20?
Siwezi ongelea, maanake wale wachezaji ligi saizi iko on, tumebakisha mechi labda 10, 11. Siwezi ongelea hawa wachezaji ambao tunao. Ni either uchukue mchezaji wa under 20 umlete juu, hakuna mchezaji mwingine utaangalia.
Mwisho wa yote mwalimu, wakati uongozi unakuchukua kutoka biashara, kuna kitu alikudokeza kwamba changamoto kubwa ya kumuondoa Maxime ilikuwa ni fulani?
No, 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 no. Na wala sikutaka kujua, maanake mimi nimekuja kufanya kazi na msalute, I salute Maximo.
Kutoka hapa Kagera Sugar kambini, Nicolaus Makngaiza, Azam Sports.
Naam, wakati huo huo makocha takriban 45 kutoka nchi sita barani Afrika wametuma maombi ya kuomba kuifundisha timu ya Biashara United Mara kufuatia timu hiyo kuondokewa na aliyekuwa kocha wao mkuu Francis Baraza ambaye hivi sasa anainoa Kagera Sugar. Katibu mkuu wa klabu hiyo Haji Mtete amesema makocha hao wanatoka katika nchi za Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Malawi na Misri.
Kutokana na mchakato wetu tulioutangaza tarehe 22 mwezi wa 3 wa kumpata kocha mkuu, mpaka leo tumepokea maombi ya makocha 45 waliotuma kuomba nafasi hiyo. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo watu wengi wamejitokeza kutuma maombi katika klabu yetu kwa namna ya kuweza kuitumikia na kuifundisha. Jumla ya idadi tuliyopokea, tumepokea maombi ya Watanzania 25 walioomba nafasi hiyo. Tumepokea na makocha 6 kutoka Kenya walioomba, Malawi wameomba watu 4, Burundi wameomba watu 5, Rwanda wameomba watu 4 na Misri ameomba mtu mmoja, na kufanya idadi kuwa ya watu 45 walioomba nafasi hiyo. Kwa klabu ya Biashara United tumepokea, na mwisho itakuwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 4 kupokea maombi mbalimbali ambayo yatawasilishwa kutoka kwenye makocha au kwenye nchi mbalimbali ambao wameona tangazo letu na ambao wameonyesha nia ya kuweza kuifundisha klabu yetu.
Wakati huo huo, timu hiyo ya Biashara United Mara imeanza mazoezi rasmi ya kujiweka sawa na Vodacom Premier League na kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuondokewa na kocha Francis Baraza, wakiahidi vita zaidi katika safari zinazokuja.
Baada ya bodi ya ligi kutoa ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada tu ya mapumziko pamoja na msiba uliokuwepo kufuatia kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, timu ya Biashara imeanza mazoezi rasmi ikiwa ni kujiwinda na michezo miwili ya awali, ambapo kwa mchezo wa tarehe 9 ya mwezi wa 4 watacheza na timu ya Polisi kutoka kule mkoani Kilimanjaro, lakini baadaye kutakuwa na mchezo dhidi ya timu ya Coastal kutoka kule mkoani Tanga.
Kwetu tulingoja kwanza tamko baada ya kumzika hayati rais. Nafikiri saa hizi tumerudi katika sehemu yetu ya kazi, ndio tumeanza mazoezi kwa maandalizi kwamba ratiba ishatoka. Kwa hiyo bodi ya ligi ishatoa ratiba, sisi tunaifanyia kazi kwa maana ya kwamba tarehe 9 tunacheza nyumbani na Polisi. Kwa hiyo ndio tumeanza mazoezi kwa maandalizi ya kumalizia mechi 11 ambazo zilikuwa zimebaki. Kuna mchezaji ambaye mpaka sasa ana majeruhi ambaye yuko nje, wote wapo na wote wameingia kazini na imani kwamba tutafanya vizuri kwa sababu kila mtu yupo. Ni sisi wenyewe kupambana na kuhakikisha kwamba tunamaliza kwenye malengo yetu ambayo tulikuwa tumeyatarajia hapo mwanzoni.
Sisi kama timu ndo tumeanza mazoezi na mwalimu na kisha tumejipanga vizuri katika michezo yetu ya nyumbani miwili ambayo tukaanza dhidi ya Polisi Tanzania pamoja na Coast. Mimi ningependa tu kuwapa imani wa mashabiki wetu tutaweza kufanya vizuri katika michezo yetu miwili kuendeleza ule ushindi wetu ambao tulikuwa tumeanza nao na tulipoishia. Kikubwa sisi kama wachezaji tunaomba mashabiki wetu, wadau wetu pamoja na wadhamini waendelee kutuamini. Sisi tutapambana kisha napata pointi 3 hapa michezo yetu ya nyumbani yote.
Kwa sasa kikosi cha Biashara United Mara kinashika nafasi ya 4 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye timu 18, ambapo matarajio ni kuendeleza pale walipoishia ili kuhakikisha wanamaliza katika malengo yao waliojiwekea. Augustine Gendi, Azam Sports, Mara.
Tukiwa bado kwenye mchezo wa soka, ukarabati wa uwanja wa Majimaji Songea unaendelea kushika kasi, ambapo kwa sasa uwanja huo umefikia kwenye hatua ya kupandwa nyasi mpya kwenye eneo la kuchezea, kama ambavyo Mawazo Mwaijengo anatuelezea zaidi kwenye taarifa yake.
Niko ndani ya uwanja ama tuseme dimba hili la Wanalizombe, dimba la Majimaji, uwanja wa Majimaji uko hapa katikati ya manispaa ya Songea. Kama inavyoonekana sasa hivi, kinachoendelea ni ukarabati mkubwa ambao umefanyika kwenye uwanja huu, lakini shughuli mbalimbali zinaendelea hapa.
Mbegu inayomwagwa hapa ni ukoka, mbegu ya special ambayo ni ukoka. Ni mbegu, niseme tu ni mbegu za ukoka, ukoka ambao unakuwa ni wa special.
Ukoka mwingine huwa anateleza, ndio maana tunautumia ukoka huu kwa sababu huu huwa utelezi. Kwanza ukikua unafungamana vizuri sana.
Kwa sasa hivi tulipofikia ni 60%, kwa sababu tuliambiwa tupande nyasi, tufunge mfumo wa maji, kwa sababu zoezi hili kubwa linahitajika ni maji, lakini hakuna msaada mwingine wowote pembeni, hata wa wadau ule hakuna. Ni sisi wenyewe viongozi wa chama cha mpira mkoa tunachangishana, lakini kwa asilimia kubwa ni mwenyekiti anajitoa.
Yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 uwanja utakuwa umeshakamilika kila kitu.
Lakini nyasi zaonekana bado zitakuwa zimekuwa.
Mimi nategemea mpaka kufikia kwenye tarehe 1 ya mwezi wa 5 uwanja mzima utakuwa umesha enea nyasi.
Ni kwa muda mrefu Songea ilikuwa haijashuhudia timu kubwa kubwa, kwa mfano Azam, Yanga, lakini vile vile Simba Sport Club ambao huenda wakafika hapa. Kutoka kwenye uwanja huu wa Majimaji almaarufu kama Wanalizombe uliopo hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma. Mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Nikushukuru sana Mawazo Mwaijengo. Punde tutarejea hapa na moja kwa moja tutakuwa tukiangalia kwenye masumbwi kuna nini. Beberiko Tshibangu Kayembe akiwa hapa Tanzania hivi karibuni atakwenda kucheza pambano la uzito wake sambamba na Twaha Kiduku. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, kusiuendelee kusalia nasi. Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na hivi sasa studioni tuko na wageni, ikiwa ni ujumbe wa bondia Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yuko hapa nchini akiwa na kumbukumbu ya kupoteza pambano la mwisho pale Mlimani City dhidi ya Hassan Mwakinyo. Hivi sasa amekuja kucheza na Twaha Kiduku na hili ni pambano ambalo limeandaliwa na promota Mopao. Karibuni sana studio.
Asante sana.
Karibuni sana. Nasema vipi kwa Kilingala karibu?
Bonjour.
Boye bolamu.
Boye Bulamu. Beberiko, Boye Bolamu.
Boye bolamu.
Asante.
Ehe, ameweza. Huyu ni bondia Tshibangu Kayembe, lakini sambamba na yeye ni ujumbe wake. Tuanzie kwa kwanza promoter. Umemleta Tshibangu Kayembe kwa mara nyingine Tanzania. Awali alikuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Safari hii anakuja kucheza na Twaha Kiduku. Unalenga nini hasa kwa bondia?
Mimi kama promoter kuweka pambano la Tshibangu na Twaha Kiduku ni kwamba Twaha Kiduku kila siku yeye ana ndoto kupigana na Mwakinyo. Na mwaka jana tuliona Tshibangu alipigana na Mwakinyo. Pambano lilikuwa gumu sana japo ushindi ulibaki nyumbani. Sasa tunataka tuone kama atashinda Kiduku, ushindi wa aina gani, ili tuone je, anaenda kuwa na vigezo vya kumtaka Mwakinyo. That's why pambano niliweka, lakini ilikuwa pambano liwe tarehe 19 mwezi wa 3. Msiba mzito ambao ulitokea tuliweza kuliahirisha. Kwa sababu tulifanya tarehe 9 mwezi wa 4.
Maana yake kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu tulikuwa tu kwenye maombolezo makubwa kitaifa.
Yeah.
Vinginevyo tayari pambano hili lingekuwa tushajua kama ni Twaha au ni nani.
Kabisa kabisa. Sababu ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 3, leo tuna tarehe 2.
Kaka
Kwa sababu tukishajua kama ni Tshibangu, kama ni Kiduku, tayari imeshajulikana sasa hivi.
Kama nimekuelewa vizuri kwenye maelezo yako, hivi inawezekana tukaona tena Tshibangu na Mwakinyo hivi karibuni?
Oh, inawezekana, inawezekana. Kwa nini isiwezekana? Sababu mabondia wanapopigana, mmoja anaposhinda sio hawaishii pale. Kuna rematch. Nadhani ilikuwa ni first time kupigana ni pambano lao. Kwa hiyo kuna rematch. Sasa tukaongea wote pande mbili wakapigana tena.
Haya. Kaka, karibu sana studio.
Asante bwana.
Karibu sana hapa ndo Azam TV, na wakati huu ni wakati wa mshike mshike viwanjani.
Asante.
Nimefurahi kukuona, lakini pia nimefurahi kumuona Tshibangu Kayembe. Nataka kujua kutoka kwako kwanza. Hao ni watu wako wa karibu.
Ndio.
Unahisi nafasi yake Beberiko ni ipi mbele ya Twaha Kiduku kwenye pambano hili baada ya lile la kwanza kwa Mwakinyo kupoteza?
Okay, nani bondia wetu ambaye tunaendelea kumwandaa na amejiandaa vya kutosha. Ana nafasi kubwa sana ndugu mtangazaji. Nadhani wengi wapenzi wa vitasa tulimuona alivyopigana na Mwakinyo mwezi wa 8 na tulishuhudia ile game ya raundi 10 zote alizimaliza hapo, na nadhani wapenzi wa boksi waliona bondia wetu Tshibangu Kayembe alivyopambana. Wote tuliona, unajua huwezi kupewa ushindi ukiwa ugenini kwa pointi, lakini sote tuliona kuanzia raundi ya 4 na taa zilivyozimwa kwa dakika moja, walizima taa hapo ili kumbeba Mwakinyo. Na nipende tu kuchukua fursa hii nichomekee kwamba viongozi watakaosimamia gemu ya tarehe 9 wajaribu kidogo kuwatendea haki hawa vijana wetu mabondia wa Tanzania.
Unaamini kwamba Beberiko alishinda mbele ya Mwakinyo?
Alishinda.
Alishinda.
Alishinda kwa sababu taa ilizimwa dakika moja. Mimi nilikuwa ukumbini siku ile Mlimani City, taa ilizimwa baada ya Mwakinyo kuzidiwa na mangumi ya Beberiko.
Tuje angalau apumue kidogo.
Angalau wapumue, na mimi nilikuwepo, sio kwamba ni issue ambayo niliambiwa.
Haya, hebu tutazungumza kwa njia ya kutafsiri kwa bondia Beberiko, kwa sababu si mzuri sana kwenye Kiingereza. Lugha pekee ambayo nafahamu kuizungumza kwa ustadi ni Lingala na Kifaransa.
Na Kifaransa.
Na Kifaransa pia. Kwa hivyo tutamtumia rafiki yetu wa karibu kama mkalimani hapa hapa.
Papa Abdalla
Beberiko anataka kujua kutoka kwake, ana experience gani kwanza kutoka kwenye pambano lake la mwisho la Hassan Mwakinyo kabla ya kuingia kwenye swali letu kuu.
Alingi ayeba koute pa na yo oza na experience nini na dernier combat obundaki na Mwakinyo?
Oh, ntango tobundaki na Mwakinyo, ngai nayaki mpona beta ye par KO, mais tobundi, azalaki mpe makasi, yango nde komba ekei na bapoint.
Alivyopambana na Mwakinyo, alikuja ili ampige Mwakinyo kwa knockout kao, lakini game ilikuwa nzito, ndio maana alimshinda kwa pointi.
Okay.
Pambano ilikuwa nzito.
Na anadhani sasa anakwenda kukutana na bondia wa aina gani, kwa sababu kwa kile ambacho kinazungumzwa kwa ukubwa wake, kama alipambana na Mwakinyo na akapoteza, anakwenda kucheza na bondia ambaye Mwakinyo kwa taarifa zilizopo hataki kupambana naye hivi karibuni, kwa bondia wa uzito ule. Haoni kama ni kitu kizito kidogo anaenda kukutana nacho.
Sikoyo soki okokaki kogagner Mwakinyo te, siko oyo ozokende kobunda na ye, Mwakinyo azo éviter ye po azobanga ye selon ndenge bato bazoloba. Omoni te ke ekozala makasi mpona
Te oyo namoni ndenge azobunda.
Hapana,
Mwakinyo azobunda, Mwakinyo aza Mwakinyo. Oyo mpe aza nani Kiduku.
nimeshaona upiganiaji wake.
Nga naza Kayembe.
Mwakinyo ni Mwakinyo na huyu ni Kiduku na yeye ni Kayembe anaitwa
Okay, oyo eza combat ya Kayembe contre Kiduku.
Na hii ni pambano ya Kayembe na Kiduku.
Oyo eza ya Mwakinyo te.
Hii sio ya Mwakinyo.
Kiduku alia makasi atonda po combat eza makasi.
Kiduku ale ashibe kwa sababu gemu hii sio ya masiara, sio gemu ya kitoto.
Po ti tosilisa na ye ba 8 round wana batie na olalisa ye na se.
Hadi wamalize raundi 8 ile walioweka, atampeleka Kiduku chini, atamlaza chini kabisa.
Ni jambo jema hilo kulisikia. Yeye binafsi anamzungumziaje bondia wake, tukiacha hizi tambo za kawaida, bondia ambaye anakwenda kukabiliana naye Twaha Kiduku kwa rekodi ambazo yuko nazo nyumbani, amempiga Dullah Mbabe, kuna mabondia wengine kama hivyo hawataki kukutana naye, lakini ni bondia ambaye kwa hapa Tanzania sasa hivi kwa uzito wake hajashindika bado.
Sikoyo na ndenge omoneli nani Twaha Kiduku.
Kiduku.
Ndenge donc abetaki Dullah Mbabe, c'est un grand boxeur d'ici. Sikoyo pe mutu moko te na Tanzania tikala kobeta ye te. Donc jusque là aza na record ya kobeta na awa na Tanzania te. Sikoyo yo olobeli ye ndenge nini, ndenge ozomona ebundeli na ye, voilà.
Aza boxeur naboyi te, aza champion.
Ni bondia
Ngai mpe nanu babeta ngai te, nani bakanya ngai te, nanu napola te.
na yeye hajawahi kupigwa.
Ka combat oyo nabundi na Mwakinyo wana nde première défaite na ngai. Nanu napola te.
Kupigwa kwa kwanza katika gemu yake ya kimataifa ni ile aliyopigwa kwa pointi na Mwakinyo. Kwa hiyo hajawahi kupoteza.
Maana yake kazi ipo hapa.
Maana yake kazi ipo, na ndio maana alisema Twaha Kiduku ale chakula ashibe.
Ashibe
Ngai napolaka te, nakanyaka. Loboko na ngai ezalaka toujours likolo.
Yeye apotezake, yeye ni mshindi siku zote na mkono wake uko juu kila siku, hata kwa Twaha.
hata kwa Twaha. Promota Mopao.
Naam, naam.
Habari nzito hizi kidogo.
Habari nzito sana.
Habari nzito.
Yaani tuna hamu ya kufika hiyo tarehe, kila mtu apate majibu siku hiyo.
Kwanza hili ni pambano la aina gani? Zimeandaliwa raundi 8 kwa pambano la aina gani, likiwa lina mkanda, halina mkanda, ama ni utaratibu gani unatumika kwenye pambano hili?
Pambano la Tshibangu na Kiduku litakuwa pambano ni la kawaida la kutafuta nani zaidi. Lakini katika usiku huo wa tarehe 9 pale Ubungo Plaza tutakuwa na pambano lenye mkanda WBF kati ya Jonas Segu na Hanok Phiri. Hanok Phiri kama tutakumbuka alikuja mwaka jana kupigana na Cosmas Cheka pale Morogoro. Na pia mechi nayo pia ilikuwa ni ngumu sana, hata matokeo yalivyokuwa pale kidogo ilikuwa ya utata utata hivi. Lakini tunatarajia sasa Jonas Segu aweze kuwathibitishia Wamalawi kwamba Tanzania tunaweza. Ndio maana tumemleta Hanok Phiri ili Jonas Segu afanye jambo lake tarehe hiyo, na Wamalawi pia tuwaondoe ile hisia kwamba Tanzania hatuna uwezo wa kuwapiga. Kwa hiyo pambano lenye ubingwa ni hilo la Hanok Phiri na Jonas Segu. Itakuwa raundi 12 na mkanda utakuwa wa WBF Lightweight Africa.
Eneo ambalo mmeshachagua la kufanyika pambano ni wapi, na baada ya ile tarehe ya kwanza, tarehe mpya?
Ni Ubungo Plaza. Tarehe mpya itakuwa tarehe 9, venue ni pale pale Ubungo Plaza.
Maana yake si siku nyingi kutoka sasa. Watu wakishashiba Pasaka wanasubiri siku chache, Ijumaa ya wiki ijayo.
Ni Ijumaa ijayo. Ni leo Jumaa ngapi?
Ijumaa.
Ijumaa ijayo. Kwa siku ifike msingi zimeisha.
Tumezungumza hapa lakini kwa kona kona nyingi sana. Natamani kujua baada ya pambano la Twaha ambalo tunalisubiria na Tshibangu Kayembe, tutajua tu kwa sababu kawaida usiku wa deni haukawii kucha.
Ni kweli kabisa.
Kwa Mwakinyo na huyu bwana kama hawajamalizana hivi bado kuna kitu hawajamalizana.
Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba mabondia wanapopigana kwa mara ya kwanza, ushindi unaopatikana pale bondia lazima hawezi kuridhika. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa rematch. Kwa hiyo yule aliyeshinda kama yuko fair play, ile mechi ikija asiikatae. Kwa sababu ndio mchezo. Kuna kupigwa, kuna kupiga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni pambano lao la kwanza. Kama atatokea promoter au mimi mwenyewe kama Mopao nitaweza kulifanya hilo pambano. Mwakinyo kuna rematch ya Tshibangu. Mwakinyo kama mchezaji fair play itabidi ichezwe, waone kwamba kweli ushindi aliopata siku ile ulikuwa ushindi wa Walali au vipi? Kwa hiyo Mwakinyo akimpiga tena Tshibangu, Tshibangu sasa itabidi aage kabisa, atulie sasa.
Haya. Atulie.
Yeah.
Tutamtafuta Hassan Mwakinyo tujue anazungumza vipi kuhusu hiki ambacho kinazungumzwa hapa. Lakini kwa Beberiko mwenyewe Tshibangu Kayembe, Mwakinyo kama mna biashara ambayo bado haijaisha, unamtaka muda wowote hivi karibuni?
On dirait que après combat ya yo na Mwakinyo, c'est comme si bosilani te. Ozoluka ye.
Ah, tosilani te, fallait nabete kaos. Ye nazoluka ye makasi, nabengisaki ye na Congo kuna, aboyaki combat retour na Congo.
Namtafuta kwa sababu ilibidi nimpige knockout. Namtafuta, nilimuita Kongo, alikataa kuja Mwakinyo.
Nazoluka soki sponsor aza awa, atya biso combat retour, ekozala bien.
Lakini promoter kama yupo
Po tour oyo nakokweyisa ye na se.
aweke game ya marudio Kinshasa. Tunamuita Mwakinyo kama ni bondia ambaye yupo tayari kupambana aje Kinshasa. Asiwe mbondia wa kupata ushindi tu hapa Dar es Salaam. Aje Kinshasa, aje apambane Kinshasa na Kayembe.
Sasa vipi promoter akiwa Azam TV hapa Tanzania akataka pambano liwe hapa?
Ah, soki Azam TV aza prêt, tokobunda na ye, ngai naza prêt.
Soki Azam TV alingi bobunda kaka.
Mpo nazoluka ye makasi.
Yupo tayari kupambana naye kwa sababu ana hasira naye.
Akanyaka ngai te.
Hata hapa yupo tayari kupigana naye.
Akanyaka ngai te, nazoluka ye fort.
Anamtafuta sana kwa sababu hakumfunga, alibebwa na marefa wale walikuwa wale.
Fallait atya ceinture wana nje, towelela na ye.
Yule mama alikuwa siku ile alimbeba Mwakinyo sana.
Haya. Haya ni ya bondia Tshibangu Kayembe au Beberiko. Anaangalia vizuri zaidi pambano lake mbele ya Twaha Kiduku, lakini pia ana hamu ya kupata pambano tena na Mwakinyo, iwe ni hapa nyumbani Tanzania au Kinshasa. Twaha anaangalia sasa hivi mshike mshike viwanjani na anajua kama utakuwepo hapa.
Azotala toi, azotala yo sikoyo.
Nini unamwambia kuelekea pambano lenu?
Oyebisi nini sikoyo?
Ouais, master na ngai Kiduku, zala kimia place oza, nazobeta yo.
Rafiki yangu Kiduku, kuwa na amani ulipo na nitakupiga.
Kolenga te, kokima te, yaka boye, nazela yo awa.
Usikimbie, nakusubiri hapa tu. Nitakupiga kweli kweli.
Nawashukuru sana kwa kuja. Merci beaucoup. Promoter, shukrani sana.
Asante sana.
Hapana shaka tutashuhudia pambano lililokuwa bora. Ni hayo tu katika Mshike Mshike Viwanjani katika siku hii ya leo, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tumerejea hewani tangu ambako tumempoteza rais wetu mpendwa, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mimi ni Hashim Ibwe na ugeni ambao nilikuwa nao wote awali, Rashid Saif, Ali Kamwe pamoja na mwandaaji wa makala hii. Tunamtakia mapumziko mema pema peponi. Amin, na usiku mwema, kwa heri.